TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
من علينا فجعلنا أمة وسطا. أحمده سبحانه تعالى أن يقول غلطا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تقدس أن يقضي لغطا، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله المنزل عليه قول ربه سبحانه: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صلى الله عليه وسلم وبارك، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا منهجا وسطا فلا تجاوز ولا شططا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وحث في نصرة الدين الخطى. أما بعد، نمهمدي الله تبارك وتعالى katuneemesha akatujalia kuwa katika umma wakati kwa kati. Na muhimidi Allah aliyetakasika katakasika na kusema makosa. Na shahidilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa peke yake Allah, hana mshirika. Kasifika anapohukumu Allah, hahukumu makosa. Na shahidilia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake aliyeshushiwa kauli yake Allah tabaraka wa taala. Allah akimwambia usimtii yule ambaye ataghafilisha roho yake zidi ya ukumbusho wetu, zidi ya maneno ya Allah. Usimtii yule ambaye atafata matamanio yake, habari zake zikawa ni kuchupa mipaka. Allah msalie, msalimishe, mbariki mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake ambao walitembelea mwenendo na manhaji ya kati kwa kati, hawakuzidisha wala hawakupinda, na watakaowafuata kwa wema, na wale ambao wataendelea wakihamasisha kufata dini kwa hatua kwa hatua. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, qala Allah, anasema Allah, watazawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, tafuteni pamba ya safari, hakika pamba ya safari njema ni ucha Mungu, niogopeni mimi Allah, enyi ambao mna akili. Ala inna taqwa Allahi khairu maghabbatin wa afdalu zadi at-ta'in al-mutajammili wala khaira fi tuli al-hayati wa 'aishiha wa anta minha bittuqa lam tarhali. Watukufu wa Kiislamu, wallahi hamna faida ya wewe kuishi bila ucha Mungu na pamba nzuri, bali pambo nzuri la mwanadamu aliyependeza ni la ucha Mungu. Wallahi hamna faida ya maisha hata yakiwa marefu aje na wewe kwenye ucha Mungu hukutembea kwayo. Maashira almuslimin, watukufu wa Kiislamu, ittaqullah wa'lamu anna alislama dinun wasat baina alghali waljafi walmufrit walmufarrit. Mwogopeni Allah, watukufu wa Kiislamu, najueni kwamba Uislamu ni dini ya kati kwa kati, iko katikati ya mtu mwenye kukazia na mwenye kurahisisha na mwenye kuchupa mipaka na mwenye kuwa na dini chache. Wayamuru bitalabi rizqa wayamuru bitalabi rizqa wayahuddu ala as-sa'i fihi wa fi waqti nafsihi yadhummu al-qu'uda anhu wal-ikhlada ila al-ittikali wat-takafu fil ghair. Watukufu wa Islam, katika ukatikati wa dini yetu Imemwamuru mtu kutafuta riziki, ikamwamuru mtu apambane kwa sababu ya kuingiza lolote nyumbani kwake. Katika huyo huyo wakati Uislamu ukamkaripia mtu mwenye kukaa mvivu, mtu ambaye ametegemea kunyoosha mikono yake akiombaomba watu. Qala Allah, Allah anasema fa idha qudiyati salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun. Pindi swala ya Ijumaa itakapoisha, tembeeni, nendeni kwenye ardhi mkitafuta riziki, fadhila za Allah tabaraka taala, lakini pia msisahau kumdhukuru Allah kwa wingi. Mkifanya hivyo bila shaka mtafaulu. Maashira almuslimin, watukufu wa Kiislam, fattaqullah wa ajmilu fi talab wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqa an yatlubahu fi ma'siyati llah fa inna Allah ta'ala la yunalu bima indahu illa bita'atihi. Tumche Allah mara tena, watukufu wa Kiislamu, na mnapoenda kutafuta riziki kuweni wazuri, itafuteni riziki ya halali. Na mtu kuwa fakiri na mtu kukosa riziki au riziki kuchelewa lisimfanye mtu hilo kwenda kutafuta riziki katika kumuasi Allah, kwani Allah hakupi kitu isipokuwa katika kumtii kikiwa kizuri. Qala Jariru shair fala huwa fi dunya mudayi'an nasibahu wala arada 'an ad-dunya wala arada ad-dunya 'an ad-dini shaghilu. Muislamu mzuri ni kama jinsi mshairi alivyoimba, ni yule ambaye fungo lake la dunia analitafuta, wala dunia pia haimshughulishi zidi ya dini yake, kati kwa kati. Fasufiyatu qalu natawakkalu ala Allah wa yatina rizquna wala natlubuhu. Kundi katika kundi za upotovu, masufi wanasema tunamtegemea Allah na riziki yetu itakuja, wala hatufanyi sababu wala hatuitafuti. Jununun minka an tas'a li rizqika wa yarzuqu fi ghishawatihi aljanina. Wanasema ni wenda wazimu wewe kutafuta riziki yako hali ya kuwa Allah tabaraka taala anamruzuku mtoto tumboni mwa mama yake bila ya kuitafuta riziki. Wallahu yaqul, lakini Allah anasema huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye kaijalia ardhi dhalili kwetu, inawezekana kwetu tukatambuka juu yake tukaenda kutafuta riziki. Kwa hiyo Allah anatuamrisha tafuteni riziki na kuleni riziki ya Allah tabaraka wa taala. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mtume anasema la an ya'khudha al-wahidu minkum hablan fayajma' bihi al-hatab ala dhahrihi fayabi'ahu wa ya'kula minhu au yatasaddaqa bihi ويستغنى به عن الناس خير له من أن يأتي رجلا فيسأله أعطاه ما سأل أو منعه. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu akienda kukusanya kuni, akazikusanya akaenda kuziuza huku akizibeba kwenye mgongo wake, kazi ya udhalili hiyo, kazi ya kumtoa jasho, kazi ambayo watu wanamuona kama kachoka, lakini ni bora kwake akaenda kuzipeleka kuni hizo akaziuzisha, akala katika jasho lake, au akaweza kutoa riziki katika jasho lake, ni bora kwake kuliko kwenda kuwaomba watu wakampa au wakamnyima. Ibadallah, enyi watukufu wa Kiislamu, Mtume anasema ma kasaba ar-rajul kasban atyab min amali yadihi, hakuna kazi njema aliyofanya mwanadamu, kazi nzuri, kazi tamu kama kutoka jasho kwa mkono wako ukala. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anawanasihi Waislamu kuwa kati kwa kati, akisema ma akala ahadun ta'aman qat khairun min an yakula min amali yadihi, hajathubutu mtu kula chakula milele kizuri kama mtu kula chakula ambacho kachuma kwa mikono yake. Wa anna nabiy Allah Daud alayhi salam kana yaakulu min amali yadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimsifia mja wa Allah tabaraka taala Daud anasema Alikuwa kwa utajiri wake akijitahidi akila kwa mkono wake. Wakana Daudu haddada wa kana Abu Hanifa bazzaza. Daudi alikuwa ni fundi vyuma na Abu Hanifa alikuwa ni muuzia vitambaa. Hii ndio hali ya Uislamu. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelekeza shambani, akamwambia chukua kuni nisikuoni msikitini siku 15, uje umezimaliza kuziuzisha kuni hizi. Jamaa akaja tayari ameziuzisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nionyeshe pesa zako ulizozipata. Alipomuonesha akamwambia nenda ukawape riziki familia yako. Kisha akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam na msumari katika kutunasihi akisema, mmoja wenu la an yahtatiba ahadukum hurmata au huzmatan ala dhahrihi khairun lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu au yamna'ah. Mmoja wenu akikusanya kuni kwenye mgongo wake akaenda kuziuza akapata pesa, ni bora kwake kuliko kwenda kuombaomba hata wakimpa, na baya sana wakimnyima. Watukufu wa Kiislamu, hilo ni kundi la kwanza linasema kwamba ni watu kukaa na kungoja riziki ya Allah, kuomba dua na kusali na kufanya ibada, wala usitafuti, Allah atakupa. Kundi la pili, Almu'tazilatu qalu, hawa ni kundi wengine wanatumia akili katika dalili, katika dini. Wao wanatanguliza akili zao zidi ya dalili, wanasema hauwezi ukapata riziki mpaka uwe na kazi. Na Allah yukadhibuhum, anawapinga vikali akisema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, mwenye kuruzuku ni Allah, ndiye mwenye nguvu mpana. Allah anawapinga watu hawa wa kutumia lojiki na akili wanaposema kwamba lazima uende kufanya kazi ndio utakula. Allah anasema kwenye Qur'ani, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah, tafuteni riziki kwa Mola na muabuduni yeye, mshukuruni yeye. Kana Daudu haddada wa kana Abu Hanifa bazzaza. Ulama mitume wa Allah walikuwa wanafanya kazi. Daud alikuwa fundi vyuma, Abu Hanifa alikuwa muuzisha vitambaa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas. Ndivyo Allah anasema, watukufu wa Kiislamu, nimekujalieni muwe umma wakati kwa kati ili muwe mashahidi wa watu. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bil Qur'anil azim. Allah ninufaishe mimi na nyinyi kwa Qur'ani tukufu, wa bihadi sayyidil mursalin, na kwa uongofu wa mtukufu wa daraja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalila wa lakum wa likafatil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana haliman ghafura. Bima allamahu rasulullah, waja wa Allah, tushikilie yale ambayo mtume alitufundisha. Amara bitawakkuli, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kati kwa kati tumtegemee Allah na tufanye sababu. Fahlu sunnati yasaluna Allah arrizq wa yabdhuluna asbaba, watu wa kweli, watu wa haki, watu wa sunna huwa wanamtegemea Allah na huku wakifanya sababu. Lakini kinyume na hivyo, ima ni mkaziaji wewe pia, pindi ambapo hutaki kutafuta riziki ukimtegemea Allah tu, na wewe ni mrahisishaji ukitafuta riziki bila kumtegemea Allah. Liannahum alimu, kwa sababu watu wa sunna wanaitakidi na kukubali, haithu yujadu alfakiha yujadu sus, wa haithu yujadu almal yujadu allusus, wa haithu yujadu suq yujadu alfulus. Watu wa sunna wanajua kila kizuri kina vikwazo vyake. Kwenye matunda hautakosa midudu, katika mali hutakosa wezi, sokoni hukosi pesa. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum wameelewa haya, wakafanya kazi, wakaingia sokoni, wakafanya biashara. Waman taraka alasbab wa arada almal kaman sara yahlibu at-taysa la madarra lahu wat-taysu man dhanna anna at-taysa mahlubu. Atakayetaka mali, atakayetaka pesa kisha asifanyi sababu, mfano wake ni mfano Wa mtu anakamua bebero dume, anataraji atapata maziwa. Watukufu wa Kiislamu, au mfano wake ni mfano wa mtu ambaye kuna shamba lake lizuri linahitaji maji, baina ya shamba lake kuna mto kiwango cha kitanga, ni yeye kupasua tu maji yamwagikie kwenye shamba lake, lakini yeye hakujali hayo, akaamua kutawaza katika ule mto na kusali sala ya kuomba mvua. Maashira almuslimin, watukufu wa Kiislamu, falhasil annahu yajibu ala almuslim an yas'a fi rizq. Uislamu unamfundisha Muislamu kwamba ni lazima kutafuta riziki, wayabdhulu wus'ah, na kutumia kabisa juhudi katika hilo, wayarda bima yuqsimu Allahu lah, wayarda bima yuqsimu Allahu lah. Muamini mzuri, Muislamu mzuri ni yule katika kutafuta kwake riziki anategemea na anatosheka na yale ambayo Allah tabaraka wa taala alimgawia. Wa an yaj'ala alghina walqilla matiyataini wala yubali biayihima qusima lah. Muumini mzuri, Muislamu mzuri ni yule ambaye anamtegemea Allah na huku akifanya sababu na akiamini kwamba kupata na kukosa vyote ni katika makadara ya Allah. Lolote ambalo Allah atamgawia hatochukia wala hatofanya kinyume, hapindi hakazi katika riziki. Watukufu wa Kiislam, huyu wote ni samahatul Islam, ni wepesi wa Uislamu na ukatikati wa Uislamu. Hakuna kukaa bila kutafuta riziki, wala hakuna kutafuta riziki bila kumtegemea Allah mpaka watu wanakula haramu. Faya khaybata man daa nasibahu min qawli llah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Khasara iliyoje, khasara iliyoje kwa yule ambaye hatoingia kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala akisema usisahau fungo lako pia dunia yako. Wa ya khayba man tagha maluhu wa rizquhu alayhi wa adaa dinahu wa karamatahu wa kana min alladhina qala Allahu fihim wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Ni khasara iliyoje kwa yule mtu ambaye kupenda kwake mali na riziki likamfanya apoteze dini yake na heshima yake. Anapewa amana za watu kwa sababu ya kupenda pesa, kwa sababu ya kupenda mawe, akakubali kuzila kula haram. Mtu anampa mali za mayatima, anaweka tumboni kwake, anashiba, anapendeza. Mtu anakubali kuingia katika kazi za haramu, kamare, riba, kuuza madawa ya ulevi, madawa mabaya, kwa sababu ya kupata riziki. Allah anasema akiwatia dosari watu kwenye Qur'ani, wa idha ra'au tijara, kuna watu ambao wakiona biashara au lahwa au puzi haramu, wataraku infaddu ilaiha, wanakimbilia vitu kama hivyo. Wataraku qaima, wanakuacha umesimama msikitini, wanakuacha, wanaacha maagizo ya Uislamu, wanaacha yale ambayo Allah amekataza ya haramu. Ni khasara kubwa wallah. Kwa hiyo Muislamu mzuri ni yule ambaye yuko katika wakati anafanya asbab, akipata anamshukuru Allah, akikosa analala mapema, anajifunika shuka mapema. Mtu ambaye atakula riziki za haram, mtu ambaye atapambana kwenye maisha ili ashibe, anenepe, apendeze kwenye riziki ya haram, huyo si wakati kwa wakati. Mtu ambaye atakaa na lala akawa na njaa, fakiri mkubwa, madeni anakwepa, simu anafunga, yeye kazi yake ni kuikaa kwenye vijiwe, yeye kazi yake ni kuikaa kwenye maligala, anangoja kunyoosha mkono wake aombe huyu na huyu. Huyu hayuko katika madhehebu ya ukweli. Ahlu sunna walikuwa kati kwa kati hata kwenye riziki. Watukufu wa Kiislamu, asili katika sheria ya Kiislamu ni mwanaume kwenda kutoka kutafuta riziki kuletea familia yako. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta luqmata taj'aluha fi imra'atik. We mwanaume, utakapo toa riziki yako Ukikusudia Allah kulipe, ukamlisha mke wako, wallahi ni sadaka kwako, ni thawabu. Kwa hiyo asli ni mwanaume kwenda kutafuta kuletea nyumba yake. Watukufu wa Kiislamu, katika muonekano ambao haupendezi kwa leo ni pale penye mwanaume atakaa mvivu, anakaa anapiga histori, analala, anakula, eti mke wake ndio anachoka kwenda kwenye kazi kuhangaika. Watu wanawasafirisha wake zao mpaka Mawarabuni kwenda kufanya kazi, mtu amekaa na ngoja aletewe, mtu anakaa mgujwa mwingine, riziki za haramu zinaletwa nyumbani, yeye hajali. Huyu ni muonekano mbaya, uko kinyume na jinsi sheria ilivyofundisha, bali sheria ilimwamuru mwanamke waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wanawake bakieni nyumbani kwenu, wala msitokitoki nje kama jinsi wanavyotoka wanawake wa ujingani huko. Lakini watukufu wa Kiislamu, si vibaya ikiwa mwanamke atajaliwa kufanya kazi na kupata riziki ya halali na kazi ya halali ambayo iko chini ya mipaka ya kisheria. Mke wa Mtume Zainab bintu Jahsh anasifiwa na Aisha radhiyallahu anhuma jamia, Allah waridhie wote wake za Mtume. Anasema kanat ta'malu, alikuwa anafanya kazi kwa mikono yake akileta riziki nyumbani. Watukufu wa Kiislamu, watukufu wa Kiislamu, katika mionekano ambayo si mizuri kwa Waislamu wengi, hasa katika vijiji vyetu, kuombaomba kumekithiri, kuombaomba kumekuwa kwingi, na Allah anawasifia maswahaba kwenye Qur'ani akisema lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum aljahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Mafakiri wa kiswahaba ambao wameelewa dini vizuri, walikuwa kabisa hawawezi kutafuta riziki mpaka wawe matajiri. Walikuwa ni mafakiri hawana, lakini hawasubutu kuomba. La yasaluna nnasa ilhafa, hawaombi watu, hawainui mikono kuwaombaomba watu, lakini ukiwaona kwenye macho yao jinsi walivyotosheka, utazani kama ni matajiri wakubwa, kwa sababu wametosheka. Watukufu wa Kiislamu, hiya alqanaatu tahfadhuha takun malika law lam takun laka illa rahatul badani. Tafuta riziki ya halali, tosheka, kaa, muombe Allah atakupa kutosheka. Wallahi ukiwa umeruzukiwa kutosheka, wallahi kana kwamba wewe ni mfalme, hata kama hauna kitu chochote isipokuwa utulivu wa mwili, hata kama hauna chochote isipokuwa utulivu wa mwili, wallahi mfano wako wewe ni mfano wa mfalme. Hiya alqanaatu tahfadhuha takun malika law lam takun laka illa rahatul badani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutfni walkafani. Mtazame mtu mwenye alikusanya mali za haramu akawa tajiri mkubwa, alipokufa akaenda makaburini mwake hakwenda isipokuwa na pamba na sanda. Watukufu wa Kiislamu, la takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-dini lan yaqdira al-'abdu an yu'tika khardalatan illa bi'idhni alladhi sawwaka min tini. Watukufu wa Kiislamu, usidhaliliki ukimuomba mtu, usidhaliliki ukamuombaomba mtu, wallahi huyo ni upungufu kwako kwenye dini yako. Hawezi kuthubutu mwanadamu kukupa riziki isipokuwa ile ambayo Allah aliyekuumba kwenye matope amekukadiria. Wastarizqillaha mimma fi khazainihi fa inna rizqaka baina alkafi wan nuni. Muombe Allah tabaraka taala riziki yako, kwani iko baina ya herufi mbili, kun fayakun, Allah anakupa. Wala tusahib ghaniyan tastaiza bihi, usikalii ukimfanya tajiri ni rafiki yako, ukidhalilika kwake, wallahi ni udhalili mkubwa kwako kwenye dini. Hakika watukufu wa Kiislamu, kazi ya udhalili, kazi ya uchovu, wallahi ni bora kuliko mtu kuombaomba. Wallahi kuna utukufu sana ukiishi hali ya kuwa ni fakiri kwa utukufu bila kuombaomba, ni bora kuliko kuishi umepata kwa kuombaomba. Hilo linakupeleka kwenye udhalili. Ala sallu ya raakumullah ala rahmati almuhda wan ni'mati almusda An-nabiy al-mujtaba war-rasul al-mustafa. Faqad amarakum Allahu bidhalika fi kitabihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum. Ndivyo watukufu wa Kiislamu, msalieni huruma kwetu, msalieni neema tuliyotumiwa, mtume aliyochagua, mtume mbora aliyochaguliwa, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah amekuamrisheni hivyo kwenye kitabu chake, akawaamuru malaika, akakufanyeni na nyinyi ni watatu kumsalia mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma la tahrimna fadla indak bidhunubina. E Allah, usituharamishi fadhila zako kwa madhambi yetu. Allah, usituharamishi rehema zako kwa maovu yetu. Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allah, tunakuomba pepo na vitendo vitakavyotukurubisha peponi. Allah, tunakuomba utukinge na moto na vitendo ambavyo vitatuingiza motoni. Allahumma taqabbal taubatana, Allah kubali tauba zetu. Wa mahis dhunubana wa sayiatina, Allah tunakuomba uvute madhambi yetu. Wa mahis dhunubana wa sayiatina waslul sakhaima sudurina, Allah tunakuomba utuvutie fundo na chuki katika vifua vyetu. Allahumma saddid alsinatana, Allah tunakuomba uelekeze ndimi zetu zizungumze yaliyokuwa sawa sawa. Allahumma thabbit hujjatana, Allah thibitisha hoja zetu. Ihdina li ahsani al-akhlaq, Allah tunakuomba utuelekeze kwenye tabia njema. La yahdi li ahsaniha illa ant, hawezi kuthubutu kuelekeza kwenye tabia njema isipokuwa wewe. Wasrif anna sayi'aha, tulinde na tabia mbovu. La yasrif anna sayi'aha illa ant, hawezi kuthubutu kumkinga mtu na tabia mbovu isipokuwa wewe. Allahumma inna nas'aluka rizqa, Allahumma inna nas'aluka 'aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra. E Allah, tunakuomba maisha ya utulivu na riziki yenye kuzunguka, tunaipata tunaitoa. Wa rizqan darra wa amalan barra, tunakuomba pia vitendo daima vilivyokuwa sawa sawa. Allahumma inna nas'aluka aisha suada wa nuzula shuhada wa murafaqata al-anbiya wa nasra ala al-aada ya samia ad-du'a. E Allah, tunakuomba maisha ya uzuri. Allah, tunakuomba maisha ya uzuri. Tutakapokufa tufe kifo cha mashahidi, tutakapoenda huko makaburini tuishi na mitume. Ewe mwenye kusikia dua zetu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba duniani uzuri, akhira uzuri, tukinge na moto wa jahannam. Allahumma inna nas'aluka hubbak, Allah tunakuomba mapenzi yako, wa hubba man yuhibbuk, mapenzi ya anayekupenda, wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah, tupe mapenzi ya vitendo ambavyo vitatukaribisha kwenye mapenzi yako. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kweli? Basi acha na ngangari mwenzako kwa ngangari. Naomba picha na ya Kabila Mungu. Tena watu wako ule pale inshallah tuna public. Ngangari. Ngangari. Tafute nani? Pia yake tumie hizi kesho inshallah. Kesho hata dakika 30 ile akiweza atamaliza swala. Shehe yuko vizuri. Kabla hajaondoka alikuwa yuko vizuri. Tena usimbani. Sasa ataitumia yule.
Sana.
Kesho kwanza uje mapema uje tusalishe pale dua ili tufunge hata goli sita.
Mubarak.
Huyu ndio atamalizia
Umesikia ngangari, mlete mapema.